Kunitafuta, lakini mwisho wa siku nikagongana nao Soko Matola. Tumefika Soko Matola, wakasimamisha gari yao. Baada ya kusimamisha ile gari yao, akashuka huyo askari anaitwa Afande Shabani. Akawa ameniita, nimemfuata, nimefika pale. Akaanza kuniambia kwamba wewe bwana, mbona tunakutafuta hupatikani sijui nini, lakini mwisho wa siku nikamwambia nendeni kwenye point. Akasema bwana, sisi shida yetu ni moja, tusaidie kitu hiki kimoja. Tunataka tufanye ujasusi. Tufanye ujasusi. Katika kufanya ujasusi utuelekeze anapokaa Mdude. Nikaambia Mdude mimi kwanza hapa mjini muda mrefu hayupo. Ameshahama, yupo Tukuyu na sijui Tukuyu ni sehemu gani. Wao wataweza kurudi tena kwangu ni kuniambia, wakaniambia tukupe hela kwa kutaka kukupangia gesti mazingira ya Tukuyu, ukae huko huko, uhakikishe unamfuatilia huyu bwana mpaka unampata. Mwisho wa siku mimi nikawaambia sina muda wa kufanyaje wa kwenda huko. Na kwanza sasa hivi naenda nyumbani naoga, nishaoga naondoka naenda Sumbawanga. Wakaniuliza swali, unaenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda Sumbawanga na nisha kurudi, sijajua narudi lini. Akasema utakaporudi tuwasiliane. Mimi sisi tutakupa hela yoyote unayotaka. Ila kikubwa tumpate nani? Mdude. Nikamwambia sijui nitarudi lini. Labda pengine nikirudi hapo tutawasiliana. Ndio na wenyewe muda huo huo wakawa wanaingia kwenye gari yao wanaondoka, mimi nikawa naondoka naenda nyumbani. Sasa baada ya hapo, baada ya juzi kuona nao jamaa, jana ndo napewa taarifa, naambiwa Mdude amekamatwa, amepigwa sana. Kakamatwa, kapigwa na haijulikani alipo. Sasa badala hapo mimi kama mimi bila shaka sikuishia pale. Baada ya kupewa wale, baada ya kuambiwa yale mambo kuhusiana na Mdude, nikaenda kwa kamanda wangu wa mkoa Jamali, nikamweleza hali halisi, nikampa kila kitu kilicho sawa na nikampa utaratibu kwamba mpigie kamanda China ambaye ni kamanda wa kanda, mpigie, alafu yeye China achukue hatua za kumuondoa huyu bwana haraka sana hapa mjini. Tukakubaliana hivyo. Ni kweli China akapigiwa simu. Sasa siwezi kujua huko walimpigia ama hawakumpigia, mimi siwezi kujua kiukweli.
Huyo afande unasema alikuwa anaitwa nani huyo afande?
Anaitwa Afande Shabani.
Unamfahamu siku nyingi hapa Mbeya?
Namfahamu vizuri.
Ni afande hapa Mbeya.
Ni askari hapa Mbeya na yuko mkoani.
Yuko mkoani.
Yes.
Huyo mwingine ambaye walikuwa naye?
Huyo mwingine anaitwa Vedasi, nafikiri wote hao wako mkoani.
Hiyo gari walikuwa wanatumia gari ya aina gani?
Hiyo gari ni aina ya Noah, ni ina rangi nyeusi. Ijapo kufanana na akili ilikuwa haikuwa sawa, sikuweza kufuatilia plate namba yake ni namba ngapi.
Sawa. Huyo mwingine ukiachana na Afande Shabani, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Veda.
Veda.
Okay. Veda ndiye alianza kushuka, baadaye akashuka Shabani.
Sawa. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Sawa.